Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo, na kukaribisha katika programu hii ya mwendelezo wa masomo maalum kabisa kwa ajili ya maisha yetu. Leo tutakuwa tuna somo lenye mada inayosema pambano kuu kati ya Kristo na Shetani. Hiyo ndiyo mada ambayo tunakwenda kutafakari. Kwa hivyo nikukaribishe katika programu hii, inaletwa kwako na mwinjilisti Edison Wilson Mwandete kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Kijichi. Karibu popote pale ulipo rafiki, kwa kutafakari somo hili. Basi nikualike pale ulipo, tunapoanza somo hili, basi tupate kufumba macho, tupate kuomba. Baba na Mungu wetu mwema, muda huu tunapohitaji kutafakari neno lako, nena pamoja nasi. Mada hii ya msingi kabisa ikaweze kueleweka kwa kila mmoja na ikaweze kuwa ufunguo kwa maisha yetu. Tunaomba katika jina lako Yesu, amen. Karibu katika somo hili, pambano kuu kati ya Kristo na Shetani. Tunaishi katika ulimwengu ambao kuna vita kubwa ambayo inaendelea kila siku, kila wakati. Kuna pambano kubwa kabisa linaendelea kati ya Kristo na Shetani. Hii ni vita kubwa na ni mada kubwa kabisa ya Biblia, pambano kuu. Na kila mtu anafanya uchaguzi katika pambano hili kubwa. Watu wanachagua kuwa upande wa Kristo au kuwa upande wa Shetani. Na vita hivi asili yake ilianza mbinguni juu, baada ya Shetani kufanya uasi. Shetani kufanya uasi wa kwenda kinyume na maagizo ya Mungu, na hatimaye vita kubwa ilianza juu mbinguni. Tutaangalia kitabu cha Ufunuo, kitabu cha mwisho kabisa cha Biblia ambacho kinaeleza vizuri matukio mbalimbali ya siku za mwisho. Lakini katika kitabu hichi cha Ufunuo kinatupatia picha ya pambano kubwa kabisa kati ya Kristo na Shetani, vita kati ya malaika wema na malaika wabaya. Sasa twende katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili.
Neno la Bwana linasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua, na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
Aliyevikwa jua, mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, alikuwa na taji ya nyota 12 juu ya kichwa chake.
Fungu la pili, naye alikuwa ana mimba, akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa.
Alikuwa ana mimba. Alikuwa akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Kwa hivyo kitabu hichi cha Ufunuo sura ya 12 kinatupatia muonjo wa vita kubwa. Hapa unapoona mstari wa kwanza na wa pili, Ufunuo sura ya 12, anasema ishara kuu ilionekana mbinguni. Alionekana mwanamke ambaye amevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake alikuwa na taji ya nyota 12. Kwa kifupi kabisa, mwanamke huyu anawakilisha kanisa. Mwanamke katika unabii wa maandiko anawakilisha kanisa. Na hivyo mwanamke safi na bikira anawakilisha kanisa la Mungu wa kweli. Mwanamke kahaba anawakilisha kanisa lililoasi. Angalia kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 11 na ule mstari wa pili inatuelekeza vizuri kabisa kwamba mwanamke ni nani katika unabii huu. Wakorintho wa pili, waraka wa pili wa Korintho sura ya 11 mstari wa pili.
Neno la Bwana linasema, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja,
Na waonea wivu wa Mungu, na aliwaposea mume mmoja
ili nimletee Kristo bikira safi.
ili nimletee Kristo bikira safi. Kwa hivyo Mtume Paulo anapowaelekeza Wakorintho habari za unabii wa mafundisho kwamba mwanamke safi bikira anawakilisha kanisa la Mungu la kweli. Kwa hivyo anasema kwamba naliwaposea mume mmoja Ili nimletee Kristo bikira safi. Na hata ukienda kwenye Ufunuo sura ya 20 inaeleza habari za bibi harusi kwamba Yesu alipokuwa anakaribia kuja alikuwa anakuja kuchukua bibi harusi ambaye ni kanisa la Mungu lililo safi. Kwa hivyo kanisa au mwanamke katika unabii anawakilisha na kanisa. Sasa kitabu cha Ufunuo sura ya 12 kinaeleza habari za vita kubwa kati ya Kristo na Shetani. Vita hii ilianza wapi na ilitoka wapi? Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 9.
Neno la Bwana linasema, kulikuwa na vita mbinguni,
Kulikuwa na vita mbinguni.
Mikaeli na malaika zake
Mikaeli na malaika zake
wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Kwa hivyo Ufunuo 12 mstari wa 7 mpaka wa 9 inatuelekeza ya kwamba kulikuwa na vita mbinguni, kulikuwa na pambano kubwa mbinguni. Mikaeli na malaika zake walipigana na yule joka, na yule joka naye akapigana pamoja nao na malaika zake. Sasa Mikaeli anasimama badala ya Kristo na joka anasimama badala ya Shetani. Kwa hivyo unapoona katika unabii anatajwa Mikaeli, huyo ni Yesu Kristo, na unapoona katika unabii anatajwa joka, huyo ni Shetani. Maana ndiye ambaye Biblia inamuelekeza ya kwamba joka ni Shetani. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari ule wa 9, endelea mstari mpaka wa 9. Wa 9 anasemaje?
Yule joka akatupwa,
Yule joka akatupwa, yule mkubwa
yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani,
aitwaye Ibilisi na Shetani.
audanganyaye ulimwengu wote,
Huyu ndiye ambaye anadanganya ulimwengu wote,
akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
akatupwa hata nchi, na malaika zake walitupwa pamoja naye. Kwa hiyo joka anawakilisha na Shetani. Joka yule mkubwa, nyoka wa zamani, ni Ibilisi na Shetani ambaye anaudanganya ulimwengu wote. Biblia inasema kwamba alitupwa chini. Sasa sikiliza, vita ilianza juu mbinguni. Shetani alifanya uasi, akakiuka maagizo ya Mungu, akataka na yeye aabudiwe. Kiu ya Ibilisi tangu mwanzo ilikuwa ni ibada. Kwa hiyo vita hii inahusisha masuala ya kiibada, ibada kwa Mungu au ibada kwa Shetani. Sasa joka akashindwa katika ile vita na akatupwa katika nchi. Je, alipotupwa nini kiliendelea? Ufunuo 12 mstari wa 13.
Neno la Bwana linasema, na lile joka lilipoona ya kuwa limetupwa katika nchi, lilimfuatia mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume.
Joka alipoona ametupwa katika nchi, akamfuata yule mwanamke aliyezaliwa kutoka kwa mwanaume. Sasa huyu joka baada ya kuonekana ametupwa, akajaribu kuanza kupambana na yule mwanamke ambaye amemzaa mtoto mwanaume. Na nimewaambia kwamba mwanamke katika unabii anawakilisha na kanisa. Unapoona mwanamke safi bikira, ni kanisa la Mungu lililo hai, kanisa ambalo bado linatii mafundisho na maagizo ya Kristo. Lakini pia unapoona mwanamke kahaba, huyo anawakilisha kanisa ambalo limeasi, limekiuka maagizo ya Mungu, liko kinyume na mpango wa Mungu. Kwa hivyo Shetani akaanza vita baada ya kutupwa kutoka mbinguni. Alipotupwa duniani akaendeleza vita dhidi ya mwanamke, akafanya vita dhidi wa wafuasi wa Kristo. Sasa Shetani alipotupwa duniani hakutupwa yeye peke yake, alitupwa pamoja na jeshi kubwa la malaika, theluthi ya malaika walitupwa pamoja naye. Kwa hivyo hawa wakawa upande wa Shetani na wakaadhimu kufanya mapinduzi, kupambana na Kristo na kupambana na wafuasi wote ambao ni wafuasi wa Yesu. Sasa maandiko yanasema kwamba unaposoma kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 5, anasemaje? Ufunuo 12 mstari wa 5.
Neno la Bwana linasema, Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma.
Akazaa mtoto mwanaume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Kwa hivyo mwanamke huyu alizaa mwanaume. Sasa mwanamke katika unabii anawakilisha kanisa. Kwa hivyo kanisa likasaidia uwepo wa Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu akazaliwa ili aweze kulipigania kanisa, ili aweze kulikomboa kanisa. Sasa vita hii kubwa, kumbuka, imeanza mbinguni. Baadaye, baada ya kupambana kule mbinguni, joka akatupwa, joka akashindwa, na aliposhindwa akatupwa katika nchi, na alipotupwa katika nchi akaanzisha tena vita ili aweze kupambana sasa na wote ambao wanamkubali Kristo, wote ambao wamefanya uchaguzi wa kuwa upande wa Mungu. Sasa pamoja na vita vyote hivi, maandiko yanathibitisha ya kwamba wale ambao walimtegemea Kristo walipata ushindi, wakamshinda shetani. Ufunuo 12 mstari wa 11.
Anasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo
na kwa neno la ushuhuda wao,
na kwa neno la ushuhuda wao,
ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hivyo kanisa la kweli mwisho wote litapata ushindi. Rafiki yangu mpendwa mtazamaji, kumbuka ya kwamba kuna pambano kubwa ambalo linaendelea kila siku. Vita kubwa inaendelea, pambano kubwa kabisa ambalo linapiganwa katika maisha ya wanadamu. Pambano hili watu wanachagua au kuwa upande wa Kristo au kwenda upande wa shetani. Kwa hiyo ni vita kati ya Kristo na shetani, vita kati ya malaika wema na malaika wabaya. Kwa hivyo ni vita kubwa ambayo inaendelea kati ya wema na ubaya. Watu wanafanya uchaguzi kila siku. Unajua tunaishi katika dunia ambayo wakati fulani tunaweza tukaona vita vya kawaida vinafanyika. Vita, watu wanatumia silaha mbalimbali ili kuweza kupata ushindi. Na unaona katika vita wakati fulani kunakuwa kuna majeruhi, wakati fulani watu wanapoteza maisha. Kwa hivyo ninapenda kuzungumza habari za vita kubwa kati ya wema na ubaya. Kila siku, kila wakati tunatembea katika vita hiyo. Maamuzi yanafanyika au kwenda upande wa Kristo au kwenda upande wa shetani. Kwa hivyo ni vita kubwa ambayo inafanyika. Sasa katika vita hiyo kubwa ilipokuwa inaendelea sana, ilifika mahali watu au kanisa la Kristo likaingia katika mateso na changamoto nyingi. Watu wa Mungu wakateswa kabisa. Joka akasababisha misukosuko mingi kabisa mbele za kanisa la kweli la Kristo. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 6. Ufunuo 12 mstari wa 6.
Anasema, yule mwanamke akakimbilia nyikani,
Yule mwanamke akakimbilia nyikani
ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260.
ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Kwa hivyo katika unabii huu unaonesha wazi ya kwamba mwanamke akakimbilia nyikani, kama nilivyosema kwamba mwanamke katika unabii anawakilisha kanisa. Kwa hivyo vita ilipokuwa kali, ilipokuwa ngumu, ikafika mahali kanisa la Mungu likakimbilia nyikani, likaenda gizani kabisa na likakaa huko siku 1260, siku 1260. Na katika unabii siku moja inasimama badala ya mwaka mmoja. Unaposoma kitabu cha Ezekieli sura ya 4 mstari wa 6 inatoa ufafanuzi mzuri ya kwamba siku moja kama mwaka mmoja. Ukisoma Ezekieli sura ya 4 mstari wa 6 inaeleza vizuri ya kwamba siku moja kwa mwaka mmoja nimekuagiza. Kwa hivyo siku hizo 1260 za unabii ni miaka 1260 halisi. Sasa unaweza ukauliza kwamba miaka hiyo ilianza lini na iliisha lini?
Miaka 1260 ilianza mwaka ule wa 538 ikaenda mpaka mwaka wa 1798. Hii ni miaka 1260, miaka ya kinabii ambayo kanisa lilikuwa nyikani, lilienda gizani tangu mwaka wa 538 baada ya Kristo mpaka ule mwaka wa 1798. Kwa hivyo hii ni miaka ya unabii kabisa. Kwa hivyo katika miaka hiyo kanisa lilikuwa nyikani, watu walifanya ibada kwa kificho, Biblia zilifichwa. Kwa hivyo neno la Mungu lilikuwa limefichwa kabisa. Kwa hivyo katika hali ya namna hiyo, changamoto zilikuwa ni nyingi. Watu wa Mungu walipitia changamoto nyingi sana kwa ajili ya kuutetea ukweli. Kwa hivyo mashujaa wa imani walipita katika shida, dhiki kubwa, wakiteseka kwa ajili ya uaminifu wao wa kumtetea Mungu. Kwa hivyo kanisa likaingia vitani, likaingia nyikani kabisa, na historia inaonyesha wazi ya kwamba watu walifukuzwa. Ukisoma kwenye kitabu cha The History of the Papa, kitabu kile cha pili, ukurasa ule wa 334, kitabu hichi kinaeleza historia jinsi watu walivyopita. The History of Papa, kitabu cha pili, ukurasa wa 334, anasema wengi walifukuzwa majumbani mwao pamoja na wake na watoto wao, wakiwa wamenyang'anywa kila kitu, walibaki uchi, wengi wao waliuawa kinyama. Kwa hivyo watu walipitia changamoto nyingi, walifukuzwa majumbani, wengine walinyang'anywa kila kitu, kazi walinyang'anywa. Kwa hivyo Biblia ilikuwa inasomwa kwa kificho kabisa. Kwa nini? Kwa sababu pambano lilikuwa kubwa sana. Sasa unapoenda katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 15 na ule mstari wa 16. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 15 na 16.
Anasema nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake ikaumeza mto ule aliyoutoa yule joka katika kinywa chake.
Biblia inasema kwamba joka akatoa kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, ili amfanye mwanamke kuchukuliwa na mto ule. Kwa hivyo joka aliazimia kabisa ya kwamba alipoteze kanisa, alisambaratishe kanisa, lakini bado kwa neema ya Bwana kanisa liliendelea kusimama. Kwa hivyo watu waliendelea kufanya ibada, wengine katika mapango, katika mapoli. Vita ilikuwa ni kubwa, watu walifanya ibada kwa shida sana, lakini bado waaminifu karne zote, kipindi chote waliendelea kumwabudu Mungu wakipitia nyakati ngumu, wakijificha, kwa sababu pambano lilikuwa ni kubwa sana. Kwa hivyo historia inatuonesha vizuri ya kwamba vita ilikuwa ni kubwa. Kwa hivyo watu walifanya uchaguzi au kumtumikia Mungu hata katika nyakati ngumu, au kumtumikia shetani ili wapate furaha kwa muda mfupi. Na ndugu yangu mpendwa, huo ndio historia ambayo inaendelea mpaka leo. Kila siku tunafanya uchaguzi au kumtumikia Mungu au kumtumikia Ibilisi. Waaminifu wa Mungu walipata mahali pa kujificha, na hatimaye mwisho wa unabii wa miaka 1260 ilikuwa ni ule mwaka wa 1798. Kitabu cha Ufunuo kilitabiri kuinuka kwa kundi la Mungu la watu la siku za mwisho. Kwa hivyo mwishoni mwa unabii wa mwanamke kwenda nyikani, kanisa la Mungu kupita katika mapito magumu miaka 1260 kwenda mwisho kabisa, ndipo tunaona sasa kundi la mwisho kabisa la watu wa Mungu wa siku za mwisho linatabiriwa katika kitabu cha Ufunuo, na watu hawa wanapewa jina pekee kabisa. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 na ule mstari wa 17. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 17.
Anasema, joka akamkasirikia yule mwanamke,
Joka akamkasirikia yule mwanamke.
akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
Asante sana. Hapa tunaona kwamba joka akamkasirikia yule mwanamke. Joka akalikasirikia kanisa. Tumesema kwamba joka katika unabii anawakilisha na shetani, na nimesema kwamba mwanamke katika unabii anawakilisha kanisa. Kwa hivyo fungu hili unaweza ukalisoma hivi: shetani akalikasirikia kanisa, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, waliobaki. Watu wa namna gani? Hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Kwa hivyo vita hii baadaye ikabadilika ikawa kubwa. Kwa hivyo shetani akaamua kufanya vita sasa na wale waliosalia. Sasa hawa waliosalia ndilo kanisa la Mungu, watu wachache ambao walikubali kusimama na kubaki katika misingi ya kutembea katika neno la Mungu. Kwa hivyo hawa wanaitwa masalio. Kwa hivyo shetani akaazimu kufanya vita kupambana na hawa waliobaki, waliosalia. Kusalia manake ni kubaki katika grupu la watu wengi katika vita hii ya muda mrefu kati ya wema na ubaya, Kristo na shetani. Kuna watu wachache ambao walibaki wamesimama imara, wakibaki katika maagizo ya Mungu. Hawa ndio ambao hatimaye waliweza kupata ushindi wa kuweza kuokolewa. Kwa hivyo shetani akaamua sasa kufanya vita kupambana na hawa waliobaki. Sasa neno masalio lina maana gani? Masalio ni nini? Neno masalio maana yake ni kilichobakia, kilicho cha asili kama kile cha kwanza. Kwa hivyo hawa ndio wanaitwa masalio. Kwa hivyo unaposikia kanisa la masalio, maana yake watu waliobaki, kanisa lililobaki kutoka kwenye asili kwa wale ambao walikuwa wamepita tangu kwanza. Kwa hivyo hawa wanaitwa masalio, wamebaki wakidumu kumwamini Mungu. Sasa kitabu cha Ufunuo kinaonesha tabia za hawa masalio, kwamba masalio hawa wana sifa, wana tabia zake ambazo zinawatambulisha. Zinawatambulisha kwa namna gani? Kwa sababu Ufunuo 12:17 inasema joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao waliosalia. Watu wa namna gani? Wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Kwa hivyo masalio, sifa yao kubwa ni watu ambao wanatunza amri za Mungu, lakini pia wana imani ya Yesu. Masalio wana sifa kuu mbili: wanatunza amri 10 za Mungu. Jambo la pili, wana imani ya Yesu. Kwa hivyo wanamtegemea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wana imani kwa Yesu kwa sababu Yesu Kristo ndiye aliyewafia pale msalabani. Wanatii amri za Mungu kwa sababu ndizo zinazoonesha ya kwamba hawa ndio watu wa Mungu. Sasa unaposoma kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 12, Ufunuo 14 mstari wa 12.
Anasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Watu wa namna gani? Hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kwa hivyo watakatifu hawa masalio, kanisa la Mungu la siku za mwisho lina sifa kuu mbili. Lina imani ya Yesu, linamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi katika maisha yao. Lakini pia jambo la pili, linashika amri za Mungu. Amri 10 za Mungu zinashikwa kama zilivyoagizwa katika neno la Mungu. Kwa hivyo hawa ndio masalio. Kwa hivyo katika pambano hili kubwa, siku zote, kila wakati watu wanafanya maamuzi, au kuwa upande wa Kristo au kuwa upande wa shetani. Kwa hivyo kila jambo unalolifanya ni vita kati ya wema na ubaya, vita kati ya kuchagua kuwa upande wa Kristo au wa shetani. Kwa hivyo kila wakati, kila saa, kila dakika inayopita watu wanafanya uchaguzi. Mpendwa mtazamaji, uchaguzi wako ni upi? Uchaguzi wako ni upi? Kila siku, kila wakati watu wanafanya uchaguzi wa kuwa au upande wa Kristo au upande wa shetani. Na jambo la muhimu la kukumbuka ni kwamba katika vita hii kubwa hakuna kuwa katikati. Chaguo ni moja tu. Kama sio upande wa Yesu, basi ni upande wa shetani. Na kama sio upande wa shetani, basi ni upande wa Yesu. Hakuna chaguzi mbili. Kwa hiyo maamuzi unayoyafanya yanaweza kuleta matokeo ya kuwa upande wa Kristo au kuwa upande wa shetani. Mawazo unayoyawaza yanaweza kuleta matokeo kuwa upande wa Kristo au kuwa upande wa shetani. Kwa hiyo katika vita hii kubwa, uamuzi ni wako, uchaguzi ni wako. Lakini rafiki yangu mpendwa, nikupendekezee kitu ya kwamba chagua kuwa upande wa Kristo, maana hawa ndio ambao watakuwa ni washindi. Ushindi utapatikana kupitia kuwa upande wa Kristo peke yake. Kwa hivyo kundi lile ambalo litapata ushindi ni wale ambao watakuwa upande wa Yesu. Kwa hiyo hakuna kukaa katikati, fanya uchaguzi, fanya uamuzi wa kuchagua kuwa upande wa Kristo ili uweze kuwa salama katika maisha yako. Kwa hivyo nikuombe na nikusii, chagua kuwa upande wa Yesu. Katika vita hivi kuna majeruhi. Wakati fulani yawezekana umejeruhiwa na dhambi au umejeruhiwa na jambo fulani. Usikate tamaa, amka, endelea kusonga mbele. Ushindi upo, na ushindi huu utaambatana kupitia kuwa upande wa Yesu Kristo. Tunaposoma fungu la mwisho kitabu cha Ufunuo 15 mstari wa pili. Kitabu cha Ufunuo sura ya 15 mstari wa pili.
Anasema, tena nikaona kitu mfano wa bahari ya kioo
Tena nikaona kitu mfano kama wa bahari ya kioo
iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama na sanamu yake, kwa hesabu ya jina lake, walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo, wenye vinubi vya Mungu.
iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda na wenye vinubi vya Mungu. Kulikuwa kuna watu ambao Yohana anaonyeshwa njozi za siku za mwisho ya kwamba wakati ambapo kuna vita kubwa inaendelea, aliwaona watu ambao wamepata ushindi. Aliwaona watu ambao wamesimama ng'ambo katika bahari ya kioo isiyochangamana na moto. Najua Yohana alionyeshwa mambo mazuri ambayo alishindwa kuyaeleza vizuri, lakini washindi hawa walipata ushindi kupitia damu ya Yesu Kristo, walipata ushindi kupitia Yesu Kristo. Kwa hivyo katika pambano hili kubwa, mwisho wa pambano, washindi watakuwa ni wale ambao wamechagua kwa upande wa Yesu. Kwa hiyo rafiki yangu mpendwa, nikupatie wito wa pekee, fanya uchaguzi ambao utaleta matokeo ya milele katika vita hii, vita ambayo inakwenda kufungwa muda sio mrefu. Ukichagua kwa upande wa Kristo utapata nafasi ya uzima wa milele, lakini ukichagua kutokuwa upande wa Kristo, maana yake moja kwa moja utakuwa upande wa shetani na hatimaye utapoteza nafasi ya uzima wa milele. Kwa hiyo nikupatie pendekezo la pekee sana, fanya maamuzi ya uchaguzi wa kuchagua kwa upande wa Kristo, kuchagua kwa upande wa Mungu, watu ambao wanakubali kutunza na kutii amri 10 za Mungu kama zilivyo katika maandiko, lakini pia wana imani ya Yesu. Hao peke yao ndio watapata ushindi. Kwa hivyo nikualike, chagua kwa upande kwa watu hao, ili siku moja na wewe ukaweze kuwa miongoni mwa wale ambao watapata ushindi, na kwa kufanya hivyo, kwa hakika kabisa utabarikiwa. Basi iwapo una swali lolote kuhusiana na masomo haya, waweza kuwasiliana nami kupitia namba hizo zinazopita. Mwinjilisti Edison Wilson Mwandete kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Kijiji. Basi nikualike tuweze kupata ombi tunapofunga somo hili, na Bwana akubariki.
Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tunashukuru sana kwa ajili ya somo hili. Ni miongoni mwa masomo ya muhimu sana, vita kuu kati ya wema na ubaya. Baba, tunaomba ukatusaidie tukachague kuwa upande wako katika vita hii kubwa. Tutie nguvu, maana ushindi upo, lakini unapatikana tu kupitia kwako wewe. Hivyo ninaomba kwa namna ya pekee sana ushindi huu ambao uliupata ukaweze kuwa na kila mmoja wetu. Tusaidie na tuwezeshe kupata ushindi nasi, ili siku moja katika wale ambao watashinda na kuingia katika malango ya milele, nasi tukaweze kuwa miongoni mwao. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu, amin. Basi Mungu aweze kukubariki mpendwa. Karibu pia kwa program zingine. Bwana akubariki.